Nilikuwa nahubiri mahali fulani kule Mbeya, milima fulani ya kwa Wanyakyusa. Wanyakyusa tupo watu wa Mbeya hapa Mgoni. Ndaga. Nilikuwa nahubiri kule Mwakaleli, wanakufahamu. Vijana wakaja wakasema, Mchungaji Mwangila, Yesu amekuleta kwa ajili yetu. Au ni wapagani tu madereva boda boda. Wakasema hapa bwana tunashinda, ukijenga nyumba nzuri unakufa, ukinunua boda boda unakufa. Mtoto wako akisoma akifaulu pelekaga huko afaulu huko huko aendage kazini, akirudi likizo anakufa. Nikasema vipi? Akasema huko kwenye milima ya Livingstone kule Mwakaleli wazee waliungana na wazee wa Kikinga. Walipoungana na wazee wa Kikinga wakajenga vijumba vya mizimu mlimani. Kwenye vile vijumba kila mwishoni mwa mwezi wanapitisha 200 200 kijijini, wanachangisha. Wanaenda wanaweka kwenye vile vijumba. Kwa hiyo hapa, yani kama unavyohubiri hiyo injili, tunaomba tusaidie. Vijana tunatamani kuchomoka hapa hatuwezi. Na wakasema hapa kuna mzee mmoja kiongozi aliyebaki ni hatari. Nikasema mnasema kwenye hivyo vijumba kuna 200 200? Wakasema ndio. Nikasema hawa hawajui kwamba wanamkabidhi fisi bucha. Nikasema hata nikienda saizi na vikuta hizo 200 nazikuta. Akasema hatukutani Pasa Mwangila, zipo. Zipo. Nikasema sawa, hamna shida, Yesu amenituma kwa ajili ya kukomboa maeneo haya na mimi nitawaombea. Niliporudi nikachukua vijana wangu nikasema asubuhi saa 11 kasoro kabla watu hawajaamka tutapandisha milima ya Livingstone. Na nikasema kule na kazi moja tunakwenda kutalii, tukatembelee vijumba, nimeambiwa kuna vijumba vya mizimu, twende tukaviangalie. Na vijana wangu wananielewa, nikiwaga kazini niko kote kote, napojiita mpiganaji, sio mtu wa kujiproud majina, mimi ni mpambanaji my friend. Na huwa naingia kwenye nyumba za wachawi, nimeingia kwenye nyumba za waganga maarufu kama mteja na hawanitambui. Kesho nitakueleza nilipeleka mama mmoja kule Kigoma, alikuwa anaroga watoto wa kaka yake wawili wa kiume, kamoja darasa 7 kingine ka kiume. Alipokufa kaka yake yule baba aliacha ng'ombe na mashamba, yule shangazi mtu akaona hivi ndio vitarisi, akavitupia ugonjwa wa kifafa. Na yule mama amefuga vipepeo, anaroga kwa kutumia vipepeo. Akiachia kipepeo kinapeperuka namna hii, huyu anadondoka kifafa, anaanza kujipiga. Watoto mara 7 kifafa, kipepeo kinatulia kwenye maua, kinakula maua, yule wa kifafa anaanza kujitafuna, madamu yanatoka, kumbe kipepeo kinakula maua. Asante. Napohubiri kabinti kamoja kakaja nao kasema, baba mchungaji, umekuja huku Kigoma kwa ajili yetu, naomba ombea wadogo zangu wanateseka, na inasemekana shangazi ndiye anayefanya hivyo. Nikamwambia come on, na mimi ninaambiwa kuna ndugu anafanya haya, ndio huyo, naomba unionyeshe anapokaa, unapafahamu? Akasema ndio napafahamu. Nikamwambia wanapiga maombi, lakini napiga ya live, huwa namface mwanga live face to face, na hajui kwamba mimi ni mtumishi. Aliponiambia yule binti asubuhi, nikaamka nikapiga kajinsi kangu modo safi, nikapiga ka t-shirt, nikapiga kampama, nikachapa raba, nikaingia mtaani kama msela wa mjini mwanangu. Alafu nikaingia mpaka kwa yule mama nikagonga, nimeonyeshwa ngongo ngongo. Nikamwambia oya hodi. Asa nani? Ni mimi, samahani maza, habari ya saizi? Naambia mimi nimetoka zangu bara, niko na check check hapa. Nilikuwa nimeambiwa kuna maeneo fulani Waarabu walipita hapa Kigoma. Sijui ni maeneo gani hivi, nataka nifanye fanye utalii nini. Sasa unatokea wapi? Ambia nimeshatokea mikoa ya bara huko, nimekuja hapa mimi ni mgeni tu. Kumbe bonge la mtumishi. Nimepiga mpama, niko namna hii. Akanielekeza, akaniambia, nikasema okay. Nikamwambia maza basi nashukuru, naomba maji ya kunywa kidogo. Anaingia ndani kuchukua maji, nikasema come on. Dakika mbili moja ni nyingi kwangu. Nikasema kama analoga mimi naloga zaidi. Usicheze na mlokole. Nikaweka mkono wangu chini namna hii, nikanyanyua, nikaona na vumbi, nikasema horabo shaka. Nimeshazoa nyayo zake na mkunja hafurukuti. Katika ulimwengu wa roho, shut up, unaloga watoto wenzio leo na kuloga wewe. Unaniangalia. Unapenda ubabe wa kirokole. Pokea! Ni zama za walokole kwa wababe. Nitakwambia kilichompata yule mama. Alipigwa kifafa, analalamika kifafa siku 3, hakipumziki. Vipepeo vyote nilivipeperusha vilienda kwa jina lake. Vingine vinapeperuka, vingine vinakula maua. Kwa hiyo ni kujipiga na kujing'ata. Hapumziki. Hospitalini wakalaza sindano nusu kaputi ya zikii.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenda. Nikakuta yule binti anakuja, baba mchungaji, Bwana asifiwe. Nakushukuru kwa maombi yako baba mchungaji. Naambia vipi wadogo zako wamepona? Ndio nashukuru wamepona, nashukuru, lakini ombi naloshukuru baba si shangazi yangu kafa. So, wewe vipi hao maombi? Kafa ndio yule aliyekuwa anatesa wadogo wangu. Unapenda niseme? Sasa nikapiga pale tukapandisha, tukakuta vijumba kweli vifupi vifupi. Nikamwambia vijana wangu, mwe mnanifuata, nimeambiwa humu kuna 200 200. Hapa kazi tu. Mimi ndakuwa natandika ni vya udongo na chapa na mateke, nyinyi mnaniokotea 200 200, mnaniletea mfukoni, msiweke mfukoni kwenu mtanichakachua. Tukitoka hapa tunakwenda kukunguta Pepsi. Tukaanza moja toka 200 zimejaa. Nasema hizo ngoma okota mwanangu. Wewe mchungaji, hizi hela sio wamesema sasa. Nikasema wewe nilishawaambia fedha na dhahabu ni mali ya Yawe. Hao wameiba, tunakomboa. Tukapiga piga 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 tukachomoka. Saa 12 tumelala. Wanaenda wamama kuteba kuni, wanakuta mitaire vijumba viko babani havionekani, vimekungutwa. Wakasema tusikae huku msituni, mizimu isije ikatufanya ya kwetu. Wakarudi kuambia wazee, jamani kule mimi wamepiga vijumba vya mizimu vyote havipo. Tumechungulia hata 200 200 hazipo. Wazee wakasema atakuwa ni huyu Mwahangila, sasa atajua hapa popa Mwakaleli. Tumesikia injili yake anahubiri hapa, tutamuonyesha hapa ndio Mwakaleli. Na kweli mimi sielewi, jioni tumefika tunatumia zile 200 200 zetu. Nikamwambia mchungaji, naomba naporudi nipate maziwa fresh kwa ajili ya vumbi. Akatafuta akatuma watu wakanunua maziwa, kumbe wameenda kununua maziwa kwa Concord yule yule. Alipowacheki mabinti akaona, ehe, najua wanamnunulia huyo mgeni wao, ndiye atajua hapa ndio Mwakaleli. Akawapimia maziwa akaja nayo. Tunarudi jioni kama saizi, mchungaji sema kapashe maziwa. Wanaenda kwenye jagi waangalia maziwa, hamuna maziwa. Kuna kinyesi cha mtu mzima ametoka kunya dakika hiyo hiyo, kimejaa kwenye jagi mpaka juu, kinatoa kaufuke, kinanuka balaa. Wanakuja, baba njoo jikoni uone maajabu. Wanaenda mchungaji watu, mama yangu. Anakuja Mwahangila, njoo. Naambia vipi, amechemka? Njoo uone bana, amechemka bana. Naenda kula anasema funua humo kwenye jagi. Funua ujionee mwenyewe. Yaani hapa jamani umeleta unahubiri unaombea, angalia. Nikafunua mama yangu. Mtu ametoka kunya dakika hiyo hiyo. Kimejaa mpaka juu. Wachawi hawana akili. Kama kuna wachawi huku Goba hamna akili. Nyie panya, viroboto, mbu, pusi, nyau kwanza yaone sura mbaya. Jana niliwaambia nalala kwa Pastor Tony, naombeni muniroge hamjaja. Nitawaloga nyie Jumapili. Pona pona yenu muhame Goba. Msipohama muokoke, muje hapa kanisani. Usipokuja unakufa. Wapigwe wasipigwe, sema yeah, sema fire. Mwambie jirani yako pokea ubabe wewe. Mwambie pokea ubabe wa kilokole. Mwambie hakuna kulogwa wala kulogeka, wewe utawaloga wao. Hizi ni zama za walokole kuishi kibabe. Na nawatukana wachawi kama wananisikia nalala kwa Pastor Tony humo. Na kama kuna mchawi yote anacheza na hili kanisa anazikwa pona pona yake aokoke au ahame. Na kama kuna mchawi kule unakokaa na kuchezea, oh, anakwenda kufa. Anaenda kufa. Hata kama yuko kijijini kwenu anafuatilia maisha yako, anakufa ili wewe uchoke. Wapigwe wasipigwe, hebu sema ewe adui yangu, unaloga njia panda, unaloga makaburini, unaloga kwa waganga, kufa badala yangu. Unapenda niseme? Nikamwambia mchungaji nitafutie mafuta ya taa na kiberiti. Akasema mchungaji Mwahangila, ya nini si tukamwage? Nikasema baba, kama umezoea kuita wahubiri, hii namba uliyoita ni nyingine. Umeita mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Hakimwagwi kitu hapa.
Niletea. Akasema samahani mchungaji kama nimekosea. Umekosea. Mimi sina huruma na wanga. Hata kwenye ukoo wangu wananielewa. Hey, akaleta nikabeba, yananuka, nikasema huku kunuka mnaniongezea hasira. Endeleeni kunuka. Nikaenda naye upenuni, nikakusanya makuni, nikaweka, nikamwagia mafuta taa, nikanyosha mkono wangu. Nikasema kama wao wanaroga katika ulimwengu wa roho, na mimi naroga katika ulimwengu wa roho. Na mimi nasema kanisani kwangu unikuti hata siku moja, hata ungeniambia kuna mchawi, sina muda wa kukaa naye. Maana nikikaa naye maana yake amenizidi katika ulimwengu wa roho, sasa namfuata kimwili. Mimi naambia hapa waje walioshindikana kwenye makata, waje kwangu. Wao wanaroga na mimi naingia rohoni na watafuta. Namwambiaga Mungu, kama umemleta alete tunguli, asipoleta ahame taratibu yeye mwenyewe, asipohama tunazika. Kwa hiyo sina muda wa kukaa kikao na mwanga mimi kwamba eti wewe ni mchawi unaloga hapa kanisani pata kushinda, tafuta kanisa nyingine. Ujue huyo mchungaji amekufa kiroho, hana kiroho. Mchungaji unafukuza mwanga, yeye analoga katika roho, mimi na Roho Mtakatifu hawezi akanidhidi hata siku moja. Nikaingia katika roho nikasema namtafuta aliyeniuzia kinyesi, anasema maziwa, anataka nile kinyesi chake. Nimeingia katika ulimwengu wa roho Yesu, nimetoka mwilini, niko roho, ninaanza kuroga na Yesu wangu. Uko wapi uliyeniuzia kinyesi unasema maziwa? Na kutafuta. Ukiniona utasema kweli huyu jamaa ni hatari. Ni uko wapi? Na kutafuta. Uko wapi? Na uko wapi? Roho Mtakatifu alimshika nikamwambia, tulia wewe. Tulia hivyo hivyo, shenzi lione. Pumbafu hata meno alisugui. Njoo hapa. Unaniuzia kinyesi unasema maziwa. Funua kachake nikasema kaumo. Nikafunika nikawasha. Nikasema pona pona yako uokoke kwenye mkutano wangu. Usipookoka nishuhudie kaburi lako liko wapi. Moto kawaka. Ukaisha, nikaingia ndani. Mchungaji anasema umemaliza? Nikasema subiri matokeo. Nikaenda kulala. Asubuhi tunaamka tunakutana vijana wasema wamebeba mzee mmoja hapo ule maarufu kiongozi hatari, wanakimbia naye hospitali ya wilaya Makandana, watu watukiwa najua yuko hoi. Watu wasema wewe huyu mzee hapo jana walokole walienda kununua maziwa, asije akawa amemjaribisha huyo kijana mchungaji Mwangila. Hapo kijana kanaonekana ni kanajifanya kachungaji, lakini kanaonekana kachawi. Asije kama kajaribisha. Wakaenda pima ugonjwa mzee hospitalini, hawaoni ila yuko hoi. Wakampa pana na diclofenac, kirudini naye hatuoni ugonjwa. Anarudi naye njiani, wanakuta mtu yuko kimya. Wanamuuliza kwe keto teko choba kwe ulipo? Mbona uongei? Yuko kimya. Wanamtikisa jobaga keto teko joba. Mbona uongei uko kimya? Hata kuhema. Wanamsukuma anadondoka pa. Hey! Afu ile amekufa. Wanampima namna hii, wa baridi alikufa muda mrefu. Unapenda niseme? Wakapiga simu kule milimani, jamani mambo yameharibika, ule mgonjwa amekwenda. Wanasema nani huyo mzee ambaye ukinua pikipiki unakufa? Ukijenga nyumba amekufa. Vijana walichimba shimo refu, mti wa umeme mfupi. Wanasema ametuzuia kutoka muda mrefu huyu, sasa amekung'utwa. Haleluya! Msiba ukataruki, mimi sielewi. Wanakuja na mabodaboda pale kwa mchungaji, Mwahangila ulintata uwe we mtata, nasema uketere ndi tata une mimi mtata, sielewi. Baadaye wamemaliza msiba, wakakusanyana wanakijiji, wanakuja kwa mchungaji, wamebeba mandizi, wamebeba sijui nini, wamebeba wanapiga hodi. Nikamwambia mchungaji, mbona hilo lundo la watu wengi, kisije kikawa kimenuka hapo. Sasa naomba mimi sitoki nje, toka mwenyewe kama kimenuka. Mimi ndachomokea dirishani. Hata kama umepachika nondo, mimi mwenyewe kamanda vile vile utanikuta Mbeya. Mchungaji asema usiogope Mwahangila, wala mnangoja ni nenda, mimi sitoki nje, mimi nabaki huku kuseble. Akatoka nje, nakuta nasikiliza wanamwambia, we mputi tupelile fizo, we mchungaji tunakuomba sana, huyo mtumishi wa Bwana Mwahangila tunaomba aongeze wiki nyingine, tumechangishana wana kijiji, kuna wengine wamebakia hapa. Haleluya! Wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe, sema fire, sema Yesu. Akasema tumechangishana, tumekuja na soda, kuna wengine wamebaki hapa Mwakelele, tumechoka nao.
Tunamuomba huyo aongeze. Niliposikia habari njema nikasema hola boshaka. Na mimi nikawa natoka sebule nasema kumbe ni habari njema, ngoja na mimi nikawashikilisha. Nilipotoka wakaniambia, tunakuomba mtumishi wa Bwana, tumechangishana, tumekuja na soda, ndizi, michele, wanakijiji wote kama nilivyoongeza wiki nyingine unatusaidia, kuna wengine wamebaki hapa. Nikasema kama soda za kwangu nifungulieni Pepsi. Wakasema zote zako, kunywa zote zote. Nikasema kama zote ingizeni kwa mchungaji, na huo wali ingizeni kwa mchungaji na ndizi. Nikasema nawaachia Yesu aliye hai. Kama kuna watu waliseka msitoke, watoto wenu hawatoki kielimu, kibiashara, kiafya, wanakufa, hamtawaona tena milele. Wale waliowatoa machozi, wale walionyima raha, yule Farao wa maisha yako, yule Goliath wa maisha yako, yule Hamani wa maisha yako, leo anakatwa kichwa, leo anatundikwa juu ya mti, leo anazamishwa bahari ya Shamu. Lazima utoke, lazima uponywe, lazima ubarikiwe, lazima uinuliwe, lazima ufurahie maisha. Simama mahali, simama mahali. Lomo shaka nilama. Rudisha kiti nyuma, kuna mtu mmoja anatoka.
Wewe ulioko nje ingia ndani, wewe ulioko nje.
Yependele memo.
Hapo mlangoni shemasi moja akae. Wewe ulioko nje ingia ndani.
Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Wewe ulioko nje ingia ndani chap chap. Sheke ke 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 ke.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Ulioko nje funga mlango. Weka simu mfukoni, weka simu mfukoni.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Shekete. Sogea mbele, sogea mbele chap chap.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Viongozi, viongozi, panga mistari. Panga mistari. Viongozi, viongozi, panga mistari. Usimbane mtu.
Haufanani na kitu.
Usimbane mtu, kaa kwenye mstari. Usimbane mtu, kaa kwenye mstari.